Football Fans Clan hapa, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Wapo wewe mgeni mazee na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. David, vipi bro?
Poa poa sana. Leo nimekuja na nimekuja kama undercover. Na undercover nimekuja ndo nisijulikane, imebidi nikae Nottingham. Na Nottingham nimeona leo, sisi kama Nottingham leo, kando na sau undercover, sisi kama Nottingham tumecheza game mbaya. Ukiangalia attacking yetu, tulikosa Chris Wood, tulikosa Odoi, tumecheza na Elanga pale. Though Elanga amecheza poa, lakini kuna vile ya kumalizia kazi. Nilitarajia mabao mingi, lakini pia pengine nilitarajia Man U ishinde game. Juu ukiangalia Chris Wood hayuko, Odoi hayuko. Sasa unapata tu mambo ilikuwa mbaya chini ya maji. Again, Man U tulishawajua tukajua Bruno ndio kusema. Tukamweka kwa mfuko. So Bruno ukishamweka kwa mfuko, unapata tu hakuna kitu pale. Sasa Nottingham tumecheza poa, lakini mi nilikuja kuangalia game yake pia juu niko naye FA. Na Nottingham si rahisi. Nottingham kutoa hata pointi moja pale si rahisi. Na ukitaka kuamini, umeona leo amepiga mtu home and away. Hiyo ni mzuri pande wa Nottingham. Naye sasa Man U unajua wakisema hawayuko kwa race, ni sawa hayuko, lakini nitaka tuongelee vitu mbili kwa Man U. Man U wanatusumbua hapa ati yao ndio timu kubwa na hao ndio kiburi FC. Unajua hata pilipili hoho ni kubwa lakini si kali. Ndio sasa huyu Man U ni timu kubwa tujakataa, lakini makali iliisha. Kikombe zikiwekwa chini watu wang'ang'anie, hao waezi, wanaziondokea. Sasa pilipili hoho ni kubwa na sio kali. Hiyo tumewatoa na tumewaambia ukweli. Tukikuja kwa kiburi, hauwezi kuwa na kiburi na una kifua ama una plan nyingine. Utapigwa tu. Na ndio hii. Kuwa na kiburi na ukuwa umejipanga, ndio utafaulu kwa hii maisha. Sasa una kiburi, uko na kiburi na una kifua, kitu next ni kichapo tu. Na ndio hii tunaiona. Ndio.
Game ya Arsenal umeona aje? Wamepiga Fulham.
Arsenal hiyo ni shauri yao. Sisi unajua tulielewana na Liverpool tukawaambia tunataka wabebe league. Sasa Liverpool pia unajua walikuwa na kierere fulani yenye haikuwa inafaa. Tulielewana wabebe league, hao wakajifanya wanataka pia Carabao na Champions League. Unajua hizo mbili hawakuwa na support yetu. So ikabidi watolewe wabaki kwa hii moja. So Arsenal ishinde tu, hiyo ni yao. Bora tu Liverpool ibebe kikombe. Hiyo tu ndo si tunataka. So kitu mzuri pia kwa Arsenal, Gabriel ako na injury. Hiyo ni mzuri. Sasa hapo ni shimo. Vinicius anakuja tu akienda. Yeah.
Thank you.